Watu watano wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali katika mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Songwe kwa tuhuma za kuiba sehemu za siri za wanaume kwa madai ya ushirikina. Tukio hilo limezua taharuki kubwa katika eneo hilo, huku baadhi ya wanaume wakianza kuvaa pini na raba bendi mikononi wakiamini kuwa vinaweza kuwakinga dhidi ya vitendo hivyo vinavyodaiwa kufanywa kwa kugusa mabega. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tunduma, Dr. Steven Kawogo, amethibitisha kupokea miili ya watu waliopoteza maisha pamoja na majeruhi waliopata madhara makubwa katika tukio hilo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe CACP Agustino Senga amelaani kitendo cha wananchi kujichukulia sheria mikononi na kusisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote waliohusika. Jeshi la polisi tayari limewakamata watu 7 kuhusiana na tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea ili kubaini ukweli wa tuhuma hizo na kurejesha hali ya usalama katika mji wa Tunduma. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
Mimi mpaka sasa nimeshuhudia hapo, kwa mfano soko la jioni hapo, kuna mtu ambaye alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo. Alisema kwamba alijikuta tu mwili wake unakufa ganzi na maombi yake kama yanarudi. Kwa hiyo baada ya kufanya kukuta na hicho kitu, kumkamata yule jamaa, kumwambia amrudishie, akamrudishia, lakini alimrudishia ni kale kadogo. Yule mtu akampiga mpaka wakamchoma moto, lakini cha kushukuru polisi waliwahi kufika.
Kwa jinsi ninavyosikia tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea, maana watu wengi tunaona wanapigwa wanakufa, ila hatujawahi shuhudia mtu tukimuona zaga zimepotea. Kwa hiyo lazima tujikinge jamani. Hali ndo kama hivi mnavyoona, naona mmeona kabisa polisi zinapandisha zinashuka, zinapandisha zinashuka, watu wanakufa, watu wanachomwa. Sio uongo jamani, ila tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Pini tunatembea nayo kulingana na nini. Sasa unajua tena watu waambia wasema kwamba hii pini ni dawa, kwamba yani kwamba wewe mwanaume ukiwa naye hapo kutembea nayo unakuja unakuwa vizuri. Sasa ukidai bebe bebe huko mzigo unakuta hamna mzigo kwa fresh.
Ila hili swala limekuja na lingine inakuwa kama visa, unakuta labda hata mtu ana visa na mtu anaamua kutengeneza hicho kipengele, tayari inakuwa nao tayari mtu anauawa kwa kitu ambacho sio cha uhakika. Hapa bwana, inatakiwa hata uchunguzi unakuwepo, hata serikali inatakiwa na ulinzi wa kutosha.
Akaja kwanza wa pikipiki akawa anatufukuzia nyuma, akasema bana, huyu mtu bana, hebu huyu jamaa mshushe. Kwani alikuwa amekuja pale aanza kumtetea mtu aliyechukua mzigo wa mtu pale pale, watu wakaanza kunipiga na mawe, hivi wanapiga, najitetea, naambia jamani, mimi sina kosa, mimi nilikuwa napita njia, nimeenda kushangaa tu. Kwa kweli serikali mimi naiomba itupambanie kwenye hili, maana tayari tutaanza kuuana. Naomba serikali iangalie sana kuhusu hili jambo, maana sisi wengine ni watu ambao tumekulia hapa.
Miili mpaka sasa waliofariki ni watano. Katika hao watano, miili miwili imetambulika ndugu, miili mitatu bado haijatambulika. Kwa hiyo niombe wananchi waweze kuja kutambua miili ya ndugu zao.
Jeshi la polisi hadi sasa linawashikilia jumla ya watu 7 kutokana na kujichukulia sheria mikononi. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na matukio hayo, huku wakiendelea kuwatafuta watu wote waliohusika na vitendo hivyo vya kushambulia na kujeruhi. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Wananchi wanaotokea kukumbwa na kadhia hiyo au matatizo hayo, tunawashauri na tunawataka kufika katika vituo vya polisi vilivyo karibu kwa ajili ya kutoa taarifa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.